Ya habari wafuatiliaji wa chaneli hii, na kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu za michezo. Na leo hii tunafahamu ni mchezo wa DERBY ya karïakoo Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mchezo utakaochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11 za jioni. Lakini kiujumla hali za vikosi vyote Simba na Yanga vipo vizuri, vipo sawa kwa 100%. Wachezaji wa klabu ya Simba wote wapo tayari kwa ajili ya mchezo. Kinachobaki ni maamuzi tu ya kocha, nani aanze nani asianze kuelekea huo mchezo wa DERBY. Lakini bahati nzuri au bahati mbaya kwa Young Africans kuelekea mchezo huu wa DERBY, kikosi chao cha kwanza, nyota wao wa kikosi cha kwanza wawili wanakosekanika tena kwenye huu mchezo. Hapa namzungumzia Yao Kouassi Attohoula pamoja na Zouzoua Pacome. Wachezaji hawa wawili tunafahamu kwamba walikosa hata mechi ya robo finali ya Mamelodi Sundowns, hawakuweza kucheza mechi ya hapa kwa Mkapa wala kule Afrika Kusini, lakini pia mechi ya FA pamoja na ya ligi iliyofuata pia hawakuweza kutumika kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini na leo tena katika DERBY hii ya karïakoo wanakosekanika kwenye huo mchezo. Hii taarifa tumeipata kutokana na kauli ya msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe alipokuwa akifanya mahojiano na media moja hapa nchini Tanzania, na alipoulizwa kwa njia ya challenge ili aweze kutoa uhakika wa wachezaji hao wawili kama majeraha yao yamefikia hali gani au yamepona, wanaweza wakatumika kwenye mchezo huu wa DERBY. Lakini uzuri kwa maelezo ambayo ameyatoa msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe baada ya kuulizwa katika maswali anayeulizwa asiwe na maelezo bali ajibu ni kweli au ni hapana, yani ni yes or no. Na swali mojawapo ambalo alianza kuulizwa ili aone ana action gani ya ujibuji wa maswali, aliulizwa Young Africans ndio kikosi chenye mafanikio barani Afrika, ni kweli? Ali Shabani Kamwe alijibu yes, yani kwamba ndio. Lakini pia aliulizwa swali la pili, Ali Shabani Kamwe ndio msemaji mwenye mafanikio kwa muda mfupi barani Afrika? Ya, akaitikia yes, it means kwamba ni ndio. Lakini swali lililofuata aliweza kuulizwa ya kwamba je, kikosi cha Yanga chote kipo tayari kuivaa Simba Sports Club? Alisema yes. Lakini pia akaja akaulizwa kwamba je, Yao Attohoula Kouassi yupo fiti 100% kuivaa Simba Sports Club? Akaja kusema no comment. Akaja akaulizwa je, Zouzoua Pacome yupo fiti 100% kuivaa Simba Sports Club kwenye DERBY hii ya leo ya karïakoo? Akasema no comments. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba Pacome Zouzoua pamoja na Yao Attohoula Kouassi bado hawapo fiti kwa 100%. Ina maana yeye kama msemaji hawezi akasema direct kwamba hawatakosekanika, bali amesema no comment kwa niaba kwamba bado hawajawa fiti 100%. Ndio maana hata swali la maswali ya kwanza alijibu bila kuweka kipingamizi chochote, bila kuweka mshangao wowote, lakini kwenye swala la kuwajibia wachezaji hawa wawili akasema no comment. Lakini kwenye swali la lililoulizwa, je, Kennedy Musonda yupo fiti kuivaa Simba Sports Club? Alijibu kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akimjalia atacheza katika mechi hiyo. Lakini hawa wachezaji wawili kwa nini alisema no comment? Ukweli ni kwamba Pacome pamoja na Attohoula Yao Kouassi bado hawajawa fiti kwa 100% kuelekea katika gemu hii ya DERBY ya Young Africans. Kwa uwezo na uelewa wa Young Africans, kwa uelewa wa coach wa Young Africans, na kuhakikishia kwamba Pacome hatokuwa mmoja kati ya wachezaji watakao kuwepo katika DERBY hii, na Attohoula Yao Kouassi ni mmoja kati ya wachezaji ambao watakosekanika katika hii DERBY. Ina maana kwamba sio kwamba kukosekanika kwa hawa wachezaji itaondoa ladha ya DERBY, sio kwamba kukosekanika kwa hawa wachezaji itafanyisha Yanga ingie kinyonge. Hapana. Kama Young Africans iliweza kucheza na Sundowns Mamelodi ikiwa kwenye moto wake na Walikosekanika hawa wachezaji, lakini bado Mamelodi walishindwa kupata goli, sio pointi, hata goli walishindwa kulipata. Basi hata mechi hii haitoushangaza sana wakikosekanika hawa wachezaji, haito affect sana mfumo wa kocha Gamondi, kwa sababu muda mrefu wachezaji hawa wawili hawapo na kikosi, hawapo mazoezi na kikosi, na maana hata mifumo yake tayari ashaiandaa Mr. Gamondi kuelekea kwenye mchezo huu wa leo. Aise, hiyo ni taarifa tu nimekupenyezea katika mechi hii ya leo, usije ukashangaa usipowaona hawa wachezaji kutokana na kauli ya Ali Shaban Kamwe. Aise, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu, na asante kwa kunisikiliza, nikutakie usikivu mzuri.